Kristo angekuwa ni mtu pia wa kutukatia tamaa, wengi tungekufa katika dhambi, kwa maana ametuvumilia muda mrefu. Anakutumia watumishi, wanakuhubiria acha hiki, acha hiki, lakini unakataa. Hakuwa anakata tamaa na kusema huyu nimemchoka, namuua tu na dhambi zake. Hapana, alikuwa anavumilivu akisema, yamkini mwanangu anaweza akasikia, yamkini niongeze watu wa kumshauri, yamkini niongeze watu wa kumhubiria, atasikia. Lakini kwa uvumilivu wa Bwana kwetu sisi na kwa upendo wake wa ajabu alituvumilia, hakukata tamaa. Na ndiyo maana nami nimeipata nafasi hii siku ya leo ya kusimama kama mwana wa Mungu na kukuambia kwamba inawezekana Yesu Kristo kukusamehe dhambi zako ulizotenda. Usione wingi wa dhambi, usione ni mzigo mzito ambao umetenda. Amini nitakapofika mbele za Bwana Yesu, kwa kuwa amesema, ileteni mizigo yenu iliyowalemea, leteni mizigo yenu kwangu nipate kuwapumzisha. Ni kweli anatenda na anafanya. Usisikilize watu, ewe mwanamke, wanaokuambia kwamba umetenda dhambi nyingi hautasamehewa, umefanya uovu mwingi hautasamehewa. Haleluya! Amua ewe mwanamke, amua wewe binti, wewe mama.